Kuna nyimbo moja ambayo imetokea na kiukweli ni kwamba ni ya mdogo wako ama ni mdogo wako ametoa, amerudia neno moja mara 50.
Nyimbo gani?
Wewe labda nikupatie beat utembee nayo.
Mdogo wangu gani?
Ngoja, labda nikupatie beat utembee nayo.
Ai, usifanye hivyo.
Okay, mdogo wako ambaye ni Diamond Platnumz, ametoa nyimbo ambayo kwangu mimi nimetaka sana kujua ni mtindo gani. Wewe ni mtunzi, wewe ni mtu unajua mpangilio wa mziki. Hata Salute umeitaja haijafika mara 12.
Yeah.
Kwa sababu ya chorus mara 2.
Yeah.
Mimi nafuatilia mpangilio wa usanii. Hii imetajwa mara 50 kwa nyimbo ya dakika 3.
Hey. Mimi nilikuwa sijajua. Kwani umechunguza?
Si ndio kazi yangu?
Uko unatafuta nini? Wewe umejuaje kama imefika 50?
Tuhesabu.
Usihesabu, wewe acha tu.
Mimi nimehesabu.
Wacha watu watahesabu huko nyumbani. Mwanze kuhesabu huko. Lakini ni moja tu labda sijui nisemeje.
Ebana, mambo vipi? One of the biggest story right now. Tumeona hiyo clip ambayo nimekusogezea kuhusiana na ALIKIBA. By the way, ameweza kuzungumza kuhusiana na hashtag kamata ya Diamond Platnumz ambayo iliweza kufanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii. By the way, kila mtu anauliza kwani vipi? Kwa nini Kiba ameweza kutoa povu kama hili, lakini pia ameweza kuzungumza kwamba labda kuna kitu ambacho kina miss kwenye uandishi. Na Diamond Platnumz ambaye sasa hivi yuko zake South Africa anazidi kula good time na watoto wake, yani Tiffah Nilani, lakini pia na mama watoto tunamzungumzia Zari the Boss Lady ambaye ndiye mwanamke ambaye kwa sasa hivi ana spend time sana na Diamond Platnumz. Kuna picha inayosambaa na mimi nimekusogezea, ni moja kati ya picha ambayo watu wanazungumza akasema hii ikitokea kwa Hamisa na kwa Tanasha itakuwa ni babu kubwa na itakuwa ni big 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 shout out kwa Diamond Platnumz, lakini pia anarudisha basi fadhila 1 2 3 ambazo aliweza kufanyiwa na mwanamke wake huyo. Hii tumeona, unajua tukizungumzia kwa namna ambavyo watu wengi wanakuwa wana judge mahusiano ya mastaa sana sana mtu kama Diamond Platnumz, lakini pia kwa namna ambavyo huwa wanamwambia ama kumuhimiza kwamba ajali familia na vitu vingine kama vile. So hii inapelekea pia kuona sasa hivi ni kweli kajitahidi, amerudisha ukaribu na familia yake. This is so great man, kwa sababu watu wengi wanazungumza vitu vingi sana kwa namna ambavyo tulikuwa hatuvijui kutoka Diamond Platnumz, lakini pia na judges zimekuwa ni nyingi zaidi kuliko ilivyokuwa awali. ALIKIBA amefunguka ambapo amesema kabisa ya kwamba kiukweli hajui atazungumze nini, lakini kwamba kamata kwenye ngoma ya Diamond Platnumz usichokijua ni kwamba imerudiwa mara 50. Unaona? Sasa wamesema kabisa kwamba mziki haufai kuwa hivi, inabidi mashairi yawe yanaandikwa, then mtu ahakikishe kabisa kwamba anafanya maajabu, na ndio sababu inapelekea ngoma nyingi sana za Kitanzania kuingia kwenye chart kubwa kubwa ambazo ziko kama Billboard chart na zingine zingi, lakini pia kupelekea mziki kutokuingia kwenye international na kuingia sasa kule kuwa kuna kuwa na judged au conversation au unakuta inakuwa inadiscussiwa ngoma, ni kwa sababu wanakuta hamna creativity ambayo walikuwa wanahitaji, ama unakuta wanafanya mziki kama mazoea badala ya kufanya kama kazi na kubuni ubunifu ambao utasaidia basi industry iweze kutambua ni kitu gani ambacho msanii anakifanya. Nimeamua ni share na wewe hiyo clip ya video ambayo inasambaa sana sasa hivi ya King Kiba pamoja na hiyo interview exclusive ambako tumesikia namna ambavyo amefunguka, unaona, na kweli wachambuzi wamechambua kinomanoma. Vipi, nini kina miss mpaka hashtag kamata ikawa inarudiwa? Kwa Diamond Platnumz kwa nini alitoa ile ngoma? What the reason? Kwa nini aliamua kufanya vile? Tutajua zaidi namna ambavyo hii kitu imekaa, lakini pia ni ngoma ambayo watu wengi walipenda video. Video kweli ni nzuri, quality sana, amejitahidi. Lakini katika kitu tu ambacho amekosea ni mashairi, kwa sababu hamna mashairi ya kutosha ndani yake, lakini tu kiitikio kamata kama kamatika ndio kimerudiwa zaidi na zaidi. Lakini NT, kumbuka tu ya kwamba walizungumza ya kwamba mbona kama hii kamata tena ni ile ile kamata chini ya kina na Vikenzo. Mimi ni Tatina wako ni ana subscribe, turn on notification ili uzidi kuhabarika zaidi. Bye bye.